Confidence hupewi na mtu. Confidence unaichukua kwa nguvu. Unavyoanza biashara, unavyoanza ujasiriamali, sometimes unaweza kutia wasiwasi kwamba hivi kweli nastahili mimi kuwa hapa? Hivi kweli nastahili kuanza biashara hii? Hivi product yangu inafaa kweli sokoni? Iko hivi. Kila mtu aliyepo duniani hapa ana kusudi maalum la kuwepo hapa. Kusudi lako la kuwepo duniani hapa, hakuna mtu bora kukuzidi wewe. So confidence inabidi kuijenga mwenyewe. Sio lazima kufaulu kila kitu ndo useme sasa mimi hapa napata confidence. Hapana, confidence unaijenga wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndo wa kuamua kuichukua kwa nguvu. Unaichukuaje? Angalia maono na vision ulionayo na malengo ulionayo. Malengo ulionayo na vision ulionayo, hapo ndipo utaweza kuamua kwamba yo, mimi nina lengo la kumhudumia mtu aina fulani, kumpa service fulani ama huduma fulani, na ninastahili, na huyu mtu mimi ndo mtu wake sahihi wa kufanya hivyo. Inatosha kujenga confidence. Yani inatosha kujenga confidence kutokana na vision na maono na malengo ulionayo. Ukiwa na malengo, ukiwa na maono, ukaweza kuyaelezea vizuri, hapo ndipo msingi wako wa confidence unaanzia. Tunasema ukiweza kuamini na kukiri kwa mdomo wako, hilo jambo lazima litokee. So kitu gani unapaswa kufanya? Jambo ambalo unapaswa kufanya ni kuhakikisha hauteteleki. Ni kweli kwenye biashara sometimes unaweza ukaanza kujiuliza, hivi nastahili kweli? Lakini ngoja nikwambie, wewe kustahili kwako tegemea na wewe mwenyewe, maamuzi yako. Ukisema nastahili, unastahili. Ukisema haustahili, hautostahili. Yaani ni nani huyo ambaye atakustahilisha wewe wakati huo wewe umeshasema haustahili? Lakini pia ukitaka kujenga confidence, tengeneza ushahidi. Sometimes kutengeneza ushahidi ni shortcut ya kutengeneza confidence, kwamba tengeneza product, tengeneza service, wape watu bure. Wakishapata bure, ile reaction watakayoipata kwenye ile bure, chukua, njoo nayo sokoni kama ushahidi wako kwamba mimi nimetengeneza product yangu na watu wanaitumia. Then utakuwa na confidence kwamba mimi naweza kusaidia huyu. Then huyo mtu akiona kabisa kama ameweza kumsaidia huyu, atakuja kupay na kulipa na kupata matokeo. So usisubirie mtu akupe confidence, confidence itengeneze mwenyewe. Usiishie tu kusikiliza, hakikisha unatendea kazi mambo yote niliyosema. Vile vile mtumie mtu ambaye ungependa ajumuike na sisi. I love you so much. This is Michael Business Hub.